Mitaa yote ya Tanzania ilizizima, midomo ya Waafrika ikakosa maneno sahihi na mboni za jicho zikatota machozi. Ilikuwa ni Jumatano ya tanzia, Jumatano ya giza la msiba na huzuni, Jumatano ya Machi 17 mwaka 2021. Siku ambayo historia iliandikwa kwa herufi za kitete, herufi zilizosomeka kwa kilio zikisema eti John Pombe Magufuli ametangulia mbele ya haki. Alikuwa simba wa kazi, mashine ya maendeleo, ngoma ya ujasiri, ngoma isiyochoka kugonga. Alikuja kwa kasi kama daladala ya mwendokasi, akawasha moto wa kazi, akapunguza maneno na akaweka msuli kazini. Kauli ya hapa kazi tu haikuwa tu kauli mbiu, ilikuwa ni kauli iliyobeba maana ya maisha. Wengi walimuona kama jembe lililokata kila pembe, akipiga mzigo bila kusita. Barabara zikatembea, madaraja yakasimama, ndege zikarudi anga la Bongo, na reli ikashuka kutoka usingizini. Jamaa alikuwa na spidi ya chita. Hakuamini ile methali ya pole pole ndiyo mwendo. Yeye muda wa kupoteza kwake ulikuwa hauna nafasi. Alijinasibu kwa kauli tunasonga mbele. Lakini safari ikakatika ghafla. Majirani wakawa na maswali, vijiwe vikazizima na bendera zikalala nusu mlingoti. Taifa likakaa kimya kwa muda, ukimya wa sintofahamu. Ni kama nyumba iliyokatika umeme ghafla, mshtuko ukatawala kila sehemu. Magufuli aliandika jina lake kwenye mawe, si mchanga unaopeperushwa na upepo. Wapo waliompenda, wapo waliomsuta, lakini ukweli unabaki pale pale. Huyu mtu alileta mabadiliko. Alikuwa mtu wa mtaa, aliyependa kazi, aliyependa watu wake. Sasa ameondoka takriban miaka 4, lakini historia inamkumbuka kama mtaa unavyomkumbuka dingi aliyepiga haso bila kuchoka. Ndivyo Tanzania inavyombeba Magufuli ndani ya mioyo. Ilikuwa ni Jumatano ngumu sana kwa Watanzania, lakini pia hata kwa kuta za hospitali ya Mzena zilishtuka, nazo zikapata wakati mgumu, kwani zilikuwa zimehifadhi mwili wa kipenzi cha Watanzania, hususan wanyonge. Taifa linakukumbuka bado. Endelea kupumzika kwa amani JPM. Tutazidi kukukumbuka kila tunapotazama daraja la flyover pale Ubungo. Msalimie baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Mwambie hakupoteza muda kupambania uhuru, kwani taifa lina watu mashujaa. Pia mpe salamu mzee wa ruksa hayati Ali Hassan Mwinyi. Mwambie wanaye kupitia ruksa yake watu wanapendeza na mitumba ya Karume na pale Ilala Boma. Lakini pia swaiba wako mzee wa Lupaso mwambie jina lake linatumika vema, hata uwanja uliopewa jina lake Benjamin Mkapa unatumika vema pia. Na hivi karibuni utachezewa michuano ya AFCON huku jina lake likiandikwa katika vitabu vya CAF. Pumzika kwa amani chuma JPM. Tutakukumbuka daima milele. Amen.